Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah sayyidina wa nabiyyina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd, kama alivyoeleza ustadhi kwamba tuko katika kuendeleza sherehe za kuadhimisha elimu ya dini, vile vile sherehe za kumuadhimisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya mambo mawili ni mambo makubwa katika dini ya Uislamu, ilmu na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vitu viwili vikubwa vinavyotakiwa viadhimishwe kama hivi. Waman yuadhim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub, kama alivyosema mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, talabu lilmi faridhatun ala kulli muslimin wa muslima, kutafuta ilmu ni fardhu kwa kila Muislamu mwanamume na Muislamu mwanamke, ni wajibu asome, kama vile swala na saumu na zaka. Vile vile elimu ya dini ni wajibu kwa kila Muislamu, sio ni sunna, ni fardhu. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi yake, adibu auladakum ala thalathi khisal, wafundisheni watoto wenu mambo matatu: hubbi nabiyikum wa ahli baiti wa tilawati alquran. Wafundisheni watoto wenu mambo matatu: kumpenda mtume wenu, kuwapenda ahlul bait na kusoma Qurani. Haya ni mambo Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia wazazi, amri hii ni ya wazazi, kuwafundisha watoto wao kumpenda Mtume na kusoma Qurani. Ndio ambavyo vitu viwili ambavyo tumekusanyika kwa ajili ya kuvitukuza. Lazima watoto wamjue Mtume ni nani, tabia zake ni zipi, nasabu yake ni ipi, alikuwa vipi, kaleta nini, na kusoma Qurani. Wakati huu wa hivi sasa ni wakati wa jihadi kwa wazazi, ni wakati mgumu kwa watoto kusoma madrasa, lakini hawana budi wazazi, lazima ni wajibu wamewafundisha watoto wao kumpenda Mtume, kumjua Mtume na kusoma elimu ya dini. Sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, halaku ummati fi shay'ain, kuangamia umati wangu ni kwa sababu ya mambo mawili: tarki ilmu, kuacha ilmu, wa jamil mal, na kukusanya mali. Waislamu watakapoacha kufundisha watoto wao ilmu, umati Muhammad umekwisha. Waislamu watakapokuwa wao na mali, wakusanya mali, wao na Mashamba, hawana nini. Uislamu umekwisha. Kwa hiyo Uislamu kuwa hai ni kwa elimu, na wajue wazazi kwamba utakuja kuulizwa, mama baba, utakuja kuulizwa siku ya Kiyama, kwa nini mtoto wako hakujua Uislamu? Farrajul ra fi ahli baiti wa huwa mas'ulun an ra'iyati, wal mar'atu ra'iya fi baiti zawjiha wa hiya mas'ula an ra'iyatiha. Baba atakuja kuulizwa watoto wake, mama naye atakuja kuulizwa. Si jukumu la baba tu, wote wawili watakuja kuulizwa siku ya Kiyama. Kwa hiyo washirikiane katika watoto wao kujua ilmu na kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa bado hafla zinaendelea, tuishirie hapa, tutaendelea kuhojiana zaidi na zaidi. Wafakana Allahu lima yuhibbu wa yarda. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Inshallah mwenye nia zake mbalimbali inshallah atie inshallah. Inshallah.
تفضل ومأمول شاء الله بتيسير كل عسير والفتح كل والفرج العاجل بجاه المسلمين ببنية الشر وحسن القبول وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة.
Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah.
الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. اللهم فرج غم المغمومين ونفس كرب المكروبين وقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اجعلنا من جميع كروبنا فرجا، من جميع شدائدنا مخرجا، من جميع امراضنا شفاء. اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره. اللهم قدر لنا كل خير، اللهم ابعدنا من كل شر، اللهم اعط كل سائل مسؤولا على امر الله ورسوله برحمتك يا ارحم الراحمين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد واله الطاهرين، والحمد لله